Miaka 18 ya Barnaba kuwepo kwenye industry na amefanya uzinduzi wa album yake Love Sounds Different, na mtu ambaye ameonekana kuvaa tofauti kabisa, kwa maana ku maintain muonekano na kufanya anavyofanyaga siku zote ni Martin Kadinda. Mambo vipi?
Bomba kabisa.
Maka?
Safi kabisa.
Kiukweli kwenye swala kuvaa hujawahi kuanguka popote. Ni nini ambacho kinakupatia jicho la ziada kuona kwamba nikitokea hivi sita disappoint?
Nadhani kwanza ni kujua unaenda wapi na kwa wakati gani na nani amekualika na unategemea watu wa eneo hilo watakuwa vipi. Kwa sasa lazima ujue mchezo in order uweze kuwa better than anyone. Usipojua mchezo lazima utapotea. Kwa hiyo mimi siri yangu kubwa ni kwamba wanapokea mwaliko na usoma na angalia aina ya watu ambao wamealikwa na najua nikienda mimi kiasi gani nitatoka tofauti na watu wengine. Na always ni vizuri kwenda tofauti, lakini usiwe out wa kile ambacho wamekipanga. Kwa hiyo dress code yetu ilikuwa ni black and gold. I kept it all black and I look good.
Safi. Na Barnaba amekualika na umehusika kuwavalisha watu humo ndani, na mtu mwingine bila hata kukuona, akimwona mtu katokea anajua kazi ya Martin. Umeweza kuwini hapo. Imekuwa rahisi kiasi gani au imekuwa vyepesi kiasi gani kuwini hiyo kwamba mtu akimwona mtu anajua kazi ya Martin?
Wanasema hata daktari mzuri wagonjwa wake wanaonekana maendeleo yao. Nadhani fashion ni kama kuwa daktari, unatibu pale penye matatizo. Kwa maana yake kila mtu ana personality yake na muonekano wake. Kuweza kumjua mtu na kuweza kumpa ile X factor ya muonekano wake ni jambo la msingi. Kwa mimi huwa sitaki kuwabadilisha watu, nataka kuwaongezea unadhifu kwenye kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo nadhani hicho ambacho ndo kinanisaidia siku zote.
So far tumeona Barnaba ameshafanya uzinduzi, kitu kinaonekana kuwa kikubwa. Upo kwingine, lakini najua sikio la muziki aliwezi kuwa halifanya kazi. You always listen to music na unaofahamu muziki mzuri. Barnaba amefanya nini na unadhani miaka 18 na alichokifanya kuna uwiano?
Kwanza kuwa kwenye industry kwa miaka 18 na bado ukawa relevant jambo kubwa sana. Barnaba wa miaka 10 iliyopita huwezi ukasema ni msanii wa zamani na akifika kwenye miaka hii ya sasa. Kwa ameweza kukeep standard ya muziki mzuri, ameweza kuwa relevant kwenye lika lote la watu kuanzia watoto, vijana mpaka wazee. Kwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Na naamini hata album yake amefanya collab na wasanii ambao ni wakubwa, na mimi nataka kutuonyesha ni connection gani kubwa aliyokuwa nao, na naamini anaenda kufungua milango mikubwa zaidi kwenye biashara yake. Kwa I think he has done a good job. Yeah.
Sawa, huku watu wamefanyaje kwenye mionekano? Sababu huku kwenye kitu ambacho mimi naamini kinamuudhi sana Martin kuona mtu yupo eneo la tukio lakini sikio la kujua avae nini hajasikiliza vizuri, tumetaka avae nini.
Nadhani ambacho kimeni disappoint ni watu wengi ambao ni maarufu kwenda tofauti na dress code. Unajua mtu anapoandaa shughuli yake anakuwa ana kitu chake anachokitaka. Sasa wengi wameenda off. Najua labda ni maybe time haikuwa rafiki kwao au maybe wamevaa sana black, wametaka kwenda tofauti. But I think ni vizuri tukiweza kukeep ile ambayo mwenzetu ametuomba tufanye. Kwa hiyo I have been disappointed with that, but nashukuru kwamba wageni wengi, sponsors karibia wote ambao wametake part on this event wamevaa black and gold. It looks so nice. So ni wale wachache ambao wameenda tofauti.
Yes, tumemuona TID kavaa blue kabisa. Kavaa blue.
Martin Kadinda is the biggest designer, stylist in Tanzania, but he's never designed me.
You look dope. No, you look dope.
I can look up, this is a local designer. You know what?
But
I want to be in Hollywood. I want to be on MTV. I want to be on Trace.
I promise you I'm going to dress you.
I want to be on space, man.
And you are already there.
Can you take me to Moon and Mars with your fashion?
I'll transform to that.
Top in there.
But I like to always keep your standard.
Top in there.
You always keep
Asante sana.
Top in there. Top in there.
to have blue instead of black.
Top ilikuwa black and gold lakini una blue.
Do you understand the words are coming from his mouth? Umesomea hotel management and catering?
Anyways, back to business. TID amezungumza kwamba hukuwahi kufanya hivyo, hujawahi kumpatia huduma. Na ni mmoja ni kitu ameonyesha kwamba anatamani hiyo huduma, sema hukuwahi kupata nafasi ya kufanya naye kazi hiyo. Nini ambacho kinakwamisha hapa?
Nadhani tu ni mwenyewe alikuwa hayuko tayari. Ofisi yangu iko open muda wote, anaweza akaja akapata huduma. He's one of the people I respect the most. And na kuna kipindi alikuwa anasema yeye hashoneshi. Kwa leo kuniambia kwamba anataka kupata huduma kutoka kwangu, it means amefika time anataka kushonesha. So I'm good. I'm good. Yes. And I respect him. He's one of the very good artists we have.
Yes. Tukisikia sauti ya TID inalalamika juu ya kutaka huduma zako, tunaona kuna kitu ambacho wewe pengine umekiweka kama boundaries, kuna mipaka hapo.
Nadhani tunapokuwa marafiki tuwe marafiki, tunapokuja kwenye biashara ya biashara. Kwa ukitaka huduma yangu utakuja kama mteja mwingine anavyokuja, kwa sababu ukija ofisini kwa Martin it doesn't matter wewe ni nani, wote tunashuka na kuwa kwenye level moja. Kwa ndio maana hata ukitaka kuangalia saizi nimebase sana kwenye mtu wa kawaida kabisa, kwa sababu I believe those are the people ambao wanaamini kile anachokifanya, wana ndoto za kuvalishwa na mimi. Kwa yoyote ambaye akitaka kuvaa nguo ya Martin Kadinda atakuja kwa mtaratibu huo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kumbe sio ushikaji.
Inapokuja kwenye swala la kuvalishana, hiyo ni kazi. Kama ambavyo siwezi nikaandaa show nikamwita TID nikamwambia naomba tu uje uimbe. Lazima kuwa una makubaliano.
Okay. Nimechanganya kidogo na umri wa TID na anasema you are one of the best, alafu anatamani huduma yako lakini hajaipata. Naangalia hapo ulivyohustle mpaka TID unaweza kuvuta hisia kwamba TID anataka huduma yako lakini hajabahatika kupata huduma hiyo.
Nadhani cha kwanza ni kuweza kuwa na ndoto, kusimama kwenye ndoto yako na kuifanya watu wakaamini kwenye kile unachokifanya. Nadhani ilikuwa maybe it was not the right time for him to wear Martin Kadinda. Na hisi kwa saizi ameona nimefika kwenye kiwango ambacho anaona kwake ni sawa. So nadhani ilikuwa ni wakati na muda tu. Yes.
Sasa ni deni TID sasa hivi hapa nakudai.
Promise kwenye media kwa nitamvalisha TID.
Okay.
Yes.
So far wasanii wanafeli wapi kwenye kuvalishana? Kwa sababu mtu akitaka kupata huduma ya Martin ana expect the best. Lakini kuna wale ambao unaona kabisa kaenda kwa mtu kavaa, lakini jinsi alivyotokea huoni sababu za kwa nini alienda kule.
Kuna tofauti ya vitu vile ambavyo ni vikubwa sana watu wanatakiwa kuvijua. Kuna kuvalishwa kwa sababu tu umehitaji huduma na kuna kuvalishwa kwa sababu mtu anaamini kwenye personality na brand yako. Kwa kuna watu ambao anaenda kuvalishwa tu kwa sababu anaamini jamaa anashona au jamaa ana nguo au jamaa ana duka. Kwa maana yake, je, huyo mtu ana value kile ambacho unakifanya? Anajua wewe uko wapi na brand yako umesimama kwa kiasi gani? Kwa hiyo nadhani ndio maana nasema swala la mavazi ni kama unaenda kwa daktari. Lazima akufanyie research, ajue tatizo liko wapi, aanze kulitibu mpaka kufika kwenye level unayotaka. Na ndio maana unaweza kukuta umeenda kuvalishwa na mtu fulani ambaye anafanya kazi vizuri, lakini asifike kwenye kiwango ambacho watu wanakitaka wanakitegemea, kwa sababu ni process ya kuweza kuchange wardrobe ya mtu mpaka kufika kwenye kiwango ambacho unakitaka. Tulianza na Diamond Valley mpaka kufika hapa ambapo yupo. Kwa hiyo tumefanya kazi na watu wengi hivyo, na kwenda ni process, yani sio jambo la siku moja. Yes.
Mziki umekwenda kimataifa. Tunaona wasanii wanakwenda kule, wanatuwakilisha, wanapeperusha bendera. Fashion pia tunataka kuona hivyo. Kuna sehemu kama mmestuck hivi, progress hatuzioni kwa spidi hiyo kama ambavyo kipindi Martin anakuwa. Kuna sehemu kama mmeishia.
Unasema wewe hapo unazungumza na mmoja kati ya wabunifu 12 Afrika ambao wanatengeneza brand ambayo iko global, ambayo inaenda kucompete na brand kubwa unazozifahamu za mavazi duniani. Kwa hiyo ukisema tumestuck ni uongo. Tanzania tumetoa designer wawili, mimi na msichana anaitwa Anjali. Kwa ukitaka kuangalia kwa Afrika kupatikana madesigner kubwa 12 wa kufanya hiyo brand moja ambayo imefungua ofisi. Sasa hizi tuna branch yetu ya kwanza iko London, ya pili itakuwa Johannesburg, ya tatu itakuwa Rwanda na then tutaenda global. Kwa hiyo tuko mbali. Na
Spidi inatosha.
ukitaka kuangalia Martin Kadinda unaongea naye ni best menswear designer mwaka 2019. Umenielewa? 2018 Men's Menswear Designer of the Year Africa. Kwa hiyo tuko sehemu kubwa sana na bado kuna vijana wanachipukia na wanafanya kazi nzuri sana.
Spidi inatosha, tunakwenda kwa kasi ambayo iko sawa.
Tuko mbali kwa muda ambao wenzetu wameanza na sisi kuweza kufika kwenye level ambayo hapo kwa majina yetu haya madogo ni spidi kubwa sana. Yeah.
Hivi Martin, unaweza kumpa mtu umpe nafasi ya kukuvalisha yani, pamoja na kuwa unaweza kwamba bana mimi nataka mtu anivalishe.
Ndio, nishafanya kazi. Kuna brand inaitwa CJ washanivalisha. Kuna mtu anaitwa Mtani kashanivalisha. Nimeshavaa couple of designers. Yes.
Kwa hiyo hauna hiyo.
Sina. Anaweza kuangalia hata madesigner wengi ambao wanachipukia saizi wengi nimewashika mkono. Sina roho ya hivi. Yeah.
Bana, hongera sana, tuna expected the best kutoka kwako.
Ni kubwa, siwezi kuwavalisha watu wote milioni ngapi ambao tunafanya sensa saizi kuweza kujua. Siwezi kumaliza peke yangu.
Bana, shukrani sana. Rais mteule wa Kenya Bwana William Ruto amekuwa akionekana na dress code tofauti, lakini baada ya kumetangazwa mshindi, kuna dress code moja anatokea nayo zaidi ambayo ni suit yenye thamani ya kuitwa kiongozi. Kama umefuatilia, yupo kwenye chain ambayo unaona kabisa ni kiongozi ambaye anazingatia muonekano.
Nadhani ana mtu ambaye anasimamia wardrobe yake ambaye anafanya kazi nzuri sana. He's very, ukitaka wardrobe yake is very useful, ana promise future nzuri. Hatujui kwenye swala la uongozi, lakini kwenye swala la muonekano tena ana promise future nzuri, so anaweza akawa most fashionable president kwa Kenya kwa kipindi hiki. Kwa naamini he's in a good position. Yeah.
Kwa hiyo kumbe umeiona kwamba anaweza ni miongoni mwa wanaovaa vizuri kwenye presentation.
Has a promising future kwenye fashion. Yes.
Bwana, hongera sana kama mnaona mpaka huko. Shukrani.